Mpango wa unyunyuziaji maji wa Perkerra ulioanzishwa mwaka 1954 unakumbwa na wizi mkubwa wa mali na vifaa vya chuma vinavyouzwa kama vyuma chakavu. Wizi huu umeathiri usambazaji wa maji, mashamba yakikosa unyevu na ongezeko la migogoro kati ya wakulima inayoletwa na ukosefu wa usawa katika ugavi wa maji. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren anaitaka serikali kupiga marufuku biashara ya vyuma chakavu na kuimarisha usalama ili kuokoa mradi huu muhimu.
Ningetaka niombe sana watu wangu na wale ambao wafanyabiashara wanahusika na scrap metals kwamba wametuletea hasara sana, kwa sababu machuma hii ambayo tunaweka katika kanal ya kufunga kuzuia maji mahali pengine, kufungulia maji mahali pengine. Hivi majuzi wakati tulikosa maji, vijana wetu kwa sababu ya mambo mengi waliweza kuchukua hizo na kuuzia hawa, na saa hii tumepoteza mingi sana.
When there is a lot of vandalism in the scheme, it brings also another challenge of conflict between farmers in the blocks. And that one has brought a lot of disputes. And most of the time we find that the Dispute Resolution Committee, most of the time, will be now holding meetings to mitigate cases and issues that are arising from the water, maybe water distribution.
Kwa hii maneno ya kubomolewa kwa kutolewa kwa machuma scraps nini inatusumbua kabisa. Sisi kama wakulima tungeomba kwamba hata hii nini kazi ya scraps ifungwe, kwa sababu inatolewa, ikishavunjwa inatuharibia mto kabisa.
Na kutokana